Wa Kasipul constituency. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi.
Wanga.
Mimi hata saa hii ukikata hapa ni one term. Na mimi ni one term, hata ukiweka kuku kwa meza siwezi kula, ni githeri ndio naweza kula. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker, Ruto lazima aende nyumbani 2027, Mr. Speaker. Nasikia watu wako hapa, watu wanasema sijui Rigathi Gachagua ashaogopa Ruto. Mr. Speaker, nataka kumwambia watu hivi, Mr. Speaker. Rigathi Gachagua anaongea hivyo ndio asikie Wakenya wanasema nini. Wakenya wasikie Wakenya wanasema nini, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kumwambia watu wa two term, wacheni na Linda Mwananchi. Watu wa one term, two term, tafadhali kila mtu aangalie nyumba yake, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kuenda kwa governors, Mr. Speaker. Ranking ya governors, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya kama unataka governor mwenye hajawahi fanya kazi, Mr. Speaker, ni Gladys Nyasuna Wanga.
Rengo.
Hakuna kitu Gladys Wanga anafanya, ni PR tupu ako nayo kule Homa Bay.
Hapo. Hiyo ni ukweli.
Watu wanasema ati Gladys Wanga anafanya kazi. Ni kazi gani?
Hakuna.
Juzi uliona mwanamuziki mwingine hapa aliaga dunia, anaitwa Tony Ndiema. Uliona pale kwao, wakati jamaa ametoka mochari anapelekwa nyumbani, gari imekwama kwa barabara, mpaka gari ya askari polisi ndiye anakuja kubeba mwili mpaka nyumbani, na mtu anasema Gladys Wanga anafanya kazi.
Wamekwama. Na ni TX. Wa.
Ni kazi gani Gladys Wanga anafanya?
Ajawa.
Ni Gladys kazi gani?
Lucy Atomi tu.
Enda akienda pale anabeba pochi karibu pamoja na Rosa Buyu, wanaenda kudansa jao, alafu akirudi anasema anafanya kazi. Ni kazi gani Gladys Wanga anafanya?
Lunye.
Eh?
Lunye kabisa.
Hakuna kazi Gladys Wanga anafanya katika kaunti ya Homa Bay. Kwa hivyo saa hii kama sisi watu wa Homa Bay tumeshaamua 2027 mwenye atatoa Gladys Wanga kwa hiyo kiti ya gavana ni Joseph Oyugi Magwanga Tiacha Wuon Ochieng.
Ni Daktari Oyugi. Magwanga. Tiacha. Wuon mogo.
Wuon Ochieng peke yake ndio anawezana na Gladys Wanga, sababu Gladys Wanga ako na PR mingi, hakuna kazi anafanya hata kidogo.
Hey, Wanga. Wanga ni stingy.
Pale mimi natoka Oyugis, ile maendeleo Gladys Wanga amefanya kwa constituency ya Kasipul ni kuweka tu screen kwa stage. Hiyo screen anasaidia watu na nini jamani?
Watch news.
Anasaidia watu aje?
Watch news.
Alafu mtu anasema ati Gladys Wanga anafanya kazi. Mwenye anasema Gladys Wanga anafanya kazi, hebu kuja hapo tuambie ni nini na nini Gladys Wanga anafanya. Ha? Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Hapa Kenya tuko na wabunge na kuna mbunge mmoja Kenya hii ambaye ako na akili, mwenye amesoma, mbunge mmoja, Mr.
Order.
Speaker, ambaye anaitwa Caroli Omondi.
Hapo ni makofi, naweza piga makofi kidogo.
Caroli Omondi ni mtu amesoma, kuna akili Kenya hii.
Hapo ni makofi.
Kwa hivyo watu wa Suba South, nyinyi ndio ulipata MP mzuri, na tafadhali Caroli Omondi ni two term. Kwa hivyo one term ni Ruto, Gladys Wanga one term, Gladys Wanga one term, Ruto one term, lakini kwa Caroli ni two term.
Kwa mwaka 4 ameajiri askari 35. Yes. Hey.
Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sina mengi. Caroli Omondi ndio mtu ako na akili because mtu hawezi toa pesa yake kwa mfuko 700 million anapatiana ODM akafanya nayo campaign. Alafu hiyo 700 Gladys Wanga Nyasuna gavana mzima anaiba hiyo 700 sensi kabisa. Asanteni sana.